Mhubiri?
Ah.
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Ah.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema.
Kama ilivyoandikwa. Aha. Eh.
Lakini si wote walioitii ile habari njema.
Eh.
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani?
Hapo sasa, sikia story hapo. Ehe.
Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu?
Eh.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Aha. Ehe.
Lakini nasema, je, hawakusikia?
Je, hawakusikia kina nani? Wayahudi. Hata huku si ameanza vizuri, ukianzia hiyo 10:1 anazungumzia, hata nafikiri imesomwa kidogo Wayahudi. Ehe.
Ha. Sauti yao imeenea
Sauti yao imeenea duniani mwote, dunia ya Israeli,
duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Mtu akisoma anafikiria ni mpaka watu wa mataifa. Kwani Paulo akizungumza haya, wewe ulikuwa umesikia Injili? Na Injili imekuja juzi juzi na wamishonari hapa. Ehe.
Ameconfirm ni ulimwengu gani anazungumzia.
Ehe.
Lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu?
Eh. Si unaona ulimwengu wa Israeli. Ehe.
Kwanza Musa anena,
Kwanza Musa anena,
nitawatia wivu watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na ufahamu nitawaghadhibisha.
nitawatia wivu. Eh. Ya.
Na Isaya anao ujasiri mwingi asema, nilipatikana nao wasionitafuta, nilidhihirika
Eh. Nilipatikana nao wasio akina nani sasa?
nitafuta mataifa,
Watu wa mataifa. Ehe.
nilidhihirika kwao wasioniulizia.
Nilidhihirika kwao wasioniulizia, akina sisi sasa, maana hata tuko.